Wakati moto unaanza na mimi nilikuwa maeneo ya hapa karibu, kwa hiyo nilikuwa natoka ofisini narudi nyumbani. Nimekimbilia hapa, nimekuta moto uko kwenye hatua ya awali ya moshi tu. Lakini kama mnavyojua moto haukawii muda mwingi kutoka kwenye moshi kuwa kwenye moto wenyewe wenye nguvu namna hii. Kwa hiyo mpaka tulipofika hatua ile, nadhani jambo kubwa tunalotaka kufanya kwanza ni kuwashukuru sana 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 jeshi la zimamoto, jeshi la uokoaji na zimamoto na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama vilivyoungana na hawa mabwana kuzuia hii hali. Tuna NMB hapo nyuma, branch kubwa kabisa iko hapo nyuma, wote mnaijua. Kuna benki kuu iko nyuma hapo, tuna majengo mengine kwa huku pembeni. Sasa kwa moto ule, kwa kasi iliyokuwa inakwenda nayo na ukubwa ilikuwa inakwenda nayo, hapa tungeteketeza hii hoteli na mambo mengine yote. Kwa hiyo kwanza naomba niwashukuru vyombo, lakini pia niwashukuru na wananchi. Wakati walipokuwa wanakuja hapa walikuwa wamejazana sasa kama wanaangalia mechi ya mpira. Tumewasihi, tumeondoa watu, wameingia ndani, wamefanya kazi yao. Mpaka dakika hii nilikuwa napata taarifa ya kamanda wa zimamoto wa mkoa kwamba 95% ya kazi imekwisha. Kwenye majanga kama haya hakuna jambo la kusema tulidhani. Kwa mfano mifumo ya kuzuia maji ya Benki Kuu ndio imesaidia sana kwa upande wa pili kule. Sana kabisa. Mifumo ya kuzuia maji ya NMB ilikuwa haijafunguliwa bado. Lakini mifumo ya kuzuia maji mingine ambayo ilikuwemo humu ndani imefunguliwa, maji hayakutoka kwa sababu ya ile hali ya kuamini kwamba maji itatokea lini, moto utatokea lini. Kwa hiyo katika hali hii ni vyema kuchukua tahadhari saa zote. Na somo tuliojifunza hapa ni kwamba Mwanza ni mji mkubwa, tunahitaji kuboresha miundombinu ya kudhibiti moto kama huu. Leo tulikuwepo na tumetumia nguvu kubwa, alhamdulillah jambo limekwisha salama, lakini lingeweza kuwa baya zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kujiandaa na majanga kama haya.
Tumeuzima moto huu vizuri na maji yalikuwa ya kutosha kutoka kwenye magari yetu, lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa, ni kweli kwamba mifumo mingine ya maji iliyokuwa hapa kidogo ilikuwa changamoto, na mfumo wa Benki Kuu wa maji kwa maana ya hydrant, vile visima vinavyotoa maji ya dharura, umetusaidia sana kuzima moto huu, na moto umezimwa kwa asilimia sasa 95 na sasa tunaelekea 100%. Na huko juu tena kama mnavyoona wanahabari, moto umekwisha na sasa ni hali ya kupooza, panapoa, panapopoa ambayo ni stage ya mwisho, tunafanya cooling. Cooling ni hali ile ya kumalizia kupooza ile joto irudi tena kwenye zero ili moto usiendelee, na hautawaka tena, maana umedhibitiwa asilimia zote. Nimepita mwenyewe kule juu, nimekagua kila kona, hakuna moto tena mwingine ambao unaendelea. Wito wangu kwa wananchi, kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba wakati wote majanga haya hayana taarifa, hayana barua wala hayana kadi ya mwaliko, yanatokea muda wote na moto unakimbia kwa kasi sana. Mathalan chumba kimoja tu chenye furniture ambacho kimsingi tumekikuta kule juu, furniture yenye chumba chenye ukubwa wa mita 3.5 kwa 4 kinaweza kuchukua dakika 5 tu mpaka 8. Kwa hiyo kuanzia muda ule uliowaka utagundua moto unaweza kukimbia kiasi gani. Kukiwa na vitu vya plastiki ambayo nature yake ni product za gesi, kinakimbia kwa haraka sana, kitu ambacho kimesababisha moto huu mlikuwa mnauona ni mkubwa sana, lakini kwa weledi wa askari wetu wa zimamoto tumejaribu kuudhibiti usielekee upande wa mashariki ambako kulikuwa na nyumba nyingine kama mnavyoona, na upande wa nyuma wa kaskazini ambao kulikuwa na benki kuu, na upande wa magharibi ambao kulikuwa na benki ya NMB. Lakini vile vile kama mnavyoona hoteli iliyoko nyuma yetu hapa imebaki. Hii ni kwa sababu tulijaribu kuudhibiti kwa kasi na kwa nguvu kubwa sana kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hatimaye zoezi hili limekamilika. Kwa hiyo tunaomba wamiliki wote wa majengo waendelee kuwa makini na kuhakikisha mifumo yao inafanya kazi ya zimamoto.
Ya zima moto inafanya kazi.
Na sisi wenyewe tena kwa masomo haya kama ilivyo kawaida yetu tutaendelea kupita kila jengo, hasa majengo ambayo yanahusisha umma wa watu, kwa sababu maisha ya watu ni ya muhimu zaidi. Uchumi unasimama sasa hapa, hata kama watalipwa na bima bado hawalipwi leo. Kwa hivyo tunawasisitiza sana, mifumo hii ni ya lazima na ni ya muhimu. Uhai wa Mtanzania ni wa lazima, na sisi tunapenda kila Mtanzania aendelee kuwa hai. Hivyo wito wangu ni kwamba waendelee Kuhakikisha mifumo ya zimamoto inazingatiwa, wasichukulie jambo dogo kabisa, linaweza kugharimu sio tu mali, kikubwa zaidi ni maisha ya Watanzania wenzetu.
Naomba nichukue nafasi kumshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, lakini pia nishukuru wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa na pia nishukuru wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya na jamii yote ya Mwanamwanza kwa namna ambavyo wameshiriki katika tukio hilo ambalo lilikuwa limetupata ambalo ni kubwa la kuunguliwa na hoteli yetu kubwa. Ninashukuru kwamba taasisi zote zimetoa ushirikiano wa hali ya juu kuanzia zimamoto kwenda MWAUWASA kwa maana ya kuleta maji, Nile Peach na taasisi zote za kijeshi wote wametoa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini shukrani za pekee ziwaendee zimamoto mkoa wa Mwanza chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, zimamoto wilaya Nyamagana na wananchi wote, jamii ya wanamwanza kwa namna ambavyo tukio hili kwa kweli limeleta mshtuko na wakaweza kutukimbilia, na kwa ushirikiano wao wa pamoja tumeweza kufanikiwa kuuzima moto. Wito wangu tu kwa wananchi, naomba niwatoe wasiwasi, wasiendelee kuwa na mashaka aina yoyote. Moto tumesha uzima, ninajua umeleta taharuki kwa sababu hapa ni mjini, lakini nataka niwathibitishie tumeuzima wote, moto wote na hakuna madhara yote yaliyojitokeza, hata wageni wetu na hata wote walio kwenye haya majumba hakuna aliyepata madhara yoyote. Wito wangu tu ni kwamba tuendelee kuchukua tahadhari kama ambavyo tumeelekezwa na mkuu wetu wa mkoa na kama tumeelekezwa na kamanda wa jeshi la zimamoto katika mkoa wetu wa Mwanza na wa wilaya kwamba tahadhari ni bora kuliko ajali. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi kuwaomba tuendelee kusikiliza pia elimu ambayo tumekuwa tukitoa mara kwa mara, kuchukua tahadhari kwenye hoteli zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye shule zetu, kwenye masoko yetu, ili majanga ya moto yasiweze kutupata, na atakapokuwa yanatupata kama ambavyo amefanya taasisi kutoa taarifa mara moja katika vyombo vyetu, na sisi tuko tayari masaa yote, tutakimbia, tutakuja kushirikiana nao ili kuhakikisha moto hauleti madhara.